Mahakama ya Hakimu Mkazi Wilaya ya Arumeru mkoa wa Arusha imemhukumu kifungo cha maisha mkazi wa kijiji cha Kimnyaki wilayani humo John Sanare Matayo Lukumai baada ya kupatikana na hatia ya kumbaka mtoto umri wa miaka 3 na miezi 2. Novatus Makunga huyu hapa kwa taarifa zaidi.
Hukumu hiyo imetolewa na hakimu mkazi mkuu wa mahakama ya wilaya ya Arumeru Gwantwa Mwankunga baada ya mshtakiwa huyo kupatikana na hatia ya kutenda makosa mawili ambayo ni ya ukatili kwa watoto na ubakaji. Hakimu Mwankunga akisoma hukumu hiyo ameeleza kwamba mahakama imejiridhisha na ushahidi uliotolewa kwamba mshtakiwa ametenda kosa hilo na inatoa adhabu ya kifungo cha maisha jela ili iwe fundisho kwa watu wote wenye kutenda ukatili kwa watoto katika jamii. Mwanasheria wa serikali Penina Ngotea ameeleza kwamba kesi hiyo namba 58 mkwaju 2022 ilifunguliwa baada ya mshtakiwa huyo kutenda kosa mnamo Julai 10 mwaka 2022 katika kijiji cha Kimnyaki wilayani Arumeru mkoani Arusha.
Tunashukuru kwa sababu mahakama imetenda haki, imeweza kutoa hukumu ya kifungo cha maisha kwa mtuhumiwa aliyetenda kosa hilo. Lakini pia tupende kushukuru wanajamii ambao waliweza kuibua swala hili na kuweza kulifikisha katika vyombo husika ikiwemo hospitali, polisi na hatimaye mahakamani, na leo mahakama imeweza kutoa hukumu.
Nataka tu niwaambie watu ambao wanafanya kitendo hiki, sasa hivi serikali iko macho na mahakama zinafanya kazi. Kesi hii imeendeshwa kwa muda wa miezi 5 na hukumu imetoka. Kwa hiyo kwanza tunawaonya wale ambao wanafanya kitendo hiyo wakawa wakijua kwamba serikali iko macho na watetezi wako macho.
Ni Novatus Makunga, Channel 10, Arusha.
Mwenyekiti.